Madawa ya kulevya ni aina ya madawa au vilevi ambapo mtumiaji akitumia itabadilisha mambo makubwa mawili katika mwili wake. Itabadilisha mfumo wake wa mwili, itabadilisha mfumo wake wa akili. Mwili utabadilika na akili itabadilika. Sasa kama akili itabadilika, ina maana ataugua akili. Kama ni mwili utabadilika, tutamuona pia hata magonjwa ya mwili yatamnyemelea. Kwa utumiaji wa hizi dawa ambao ni vilewesho utabadilisha hiyo mifumo miwili. Na dawa za kulevya mara nyingi hutumiwa katika njia mbalimbali. Kuna wengine wanavuta kama sigara, kuna wengine wanavuta kama bangi, lakini kuna wengine wanakula kama pipi, peremende. Kuna wengine wanatafuna na kumeza, lakini kuna wengine wananusa kama ungaunga, ananusa. Lakini kuna wengine pia wanakunywa kama majimaji, au huenda anatafuna alafu anameza yale maji yake kama zile miraa. Wewe ndio ushe kuona kuna mtu bigijia ikauki. Sasa bigijii kweli? Anakula bigijii asubuhi mpaka jioni. Kumbe ana miraa yake anatafuna. Anakwambia nikitafuna hivi mimi sisinzii nikiendesha gari masafa marefu. Si tayari ametafuta namna ya kuishi kwenye safari ndefu na mambo kama hayo. Kwa hiyo hayo ndiyo namna ya utumiaji jinsi unavyokuwa. Lakini kuna zingine wanatumia kama viungo. Wanapika kabisa. Wewe unapika, unachanganya pale, unaweka kitunguu, basi naye anachanganya hapo kidogo. Anapika. Na wengine wanajidunga kama ni sindano, wengine wanavuta ule mvuke, kama amechoma basi mvuke ukitokea anavuta zile crack. Unambadilisha akili yake, unambadilisha mwili wake. Kwa mara nyingi watumiaji hawa, kwa sababu inawabadilisha mwili, inawabadilisha akili, wanadhoofika wakati mwingine mwili. Itategemea ule mwili wake una mwitikio gani na hicho kitu. Yaani kila mtu ana body chemistry yake hapa. Itategemea. Kwa kuna wengine mpaka wanakufa kabisa kwa madhara kutokana na mwili kupata madhara, wengine kutokana na akili kupata madhara. Utakuja kuona kwa nini akili inapata madhara mpaka huenda akafa. Ingawa tulishasema wakati fulani magonjwa ya akili wakati mwingine hayafanyi mtu kufa haraka, lakini matokeo yake mengine yanaweza kapelekea akaa na tabia ambayo ni hatarishi kutosha kumtengenezea kifo chake kuweza kutokea.